Leo bana, kwenye uzinduzi wa Dosari, ZECUTE pia ni mmoja wa washiriki, lakini pia sasa namuona kwenye uchekeshaji sana TikTok.
Series. Mm. Mm.
Naona wale akina Shafii, akina nani
Mm.
Nani?
nani yule rafiki yake Shafii anaitwa nani yule?
Kwa kifupi ile
Ngoja, Nanga,
Nanga.
mwana na
Ah.
si ndio?
Mm.
Kwa nini umeamua kuingia kwenye uchekeshaji? Wewe ni msanii kwenye movie, yani unataka kukamata kote.
msanii kwenye Bongo Flava.
Okay, sio natapatapa jamani.
Unatapatapa bwana.
Sitapitapi. Hasa vitu vina flow tu vyenyewe. Yeah, hiyo kauli ni sawa, natapatapa kweli.
Yote na maana.
Njaa. Siwezi jua nitaangukia wapi zaidi. Njaa, sawa? Mhm. Kwa hiyo kuhusu Shafii, mimi nilikuwa sipo kwenye mambo ya comedy. Shafii ni mshikaji wangu, kaniambia bwana mimi sina mtu wa kushoot naye hivi na hivi na hivi na hivi na kitu hichi. Ni mshikaji. Of course unaweza kaangalia brand yako, unaweza kaangalia kitu chako unachokifanya, lakini mwisho wa siku mimi pia nahitaji support kupitia kwa wale watu. Kwa hiyo when it comes amenicheki, sometimes sio lazima kukubali kila kitu, lakini sio lazima kukataa kila kitu. Sio, unanielewa? Alinicheck kama mshikaji wake, alikuwa anataka kushoot nyumbani kwangu. Yeah, nikaona sio jambo baya, lakini alipofika akaniambia leo utake usitake, tuna shoot. Kwa hiyo ni mshikaji wangu namkubali, namkubali pia na Nanga. Nanga ni mshikaji wangu pia na ni mtu ambaye ni ukikaa naye vya uboreki. Watu wote uboreki nao ukikaa nao ni wa vibe wa nini wa nini. Kwa mwisho wa siku tulifanya kama ushikaji na pia mimi mwenyewe tu niliamua kufanya kile kitu. Nilikuwa na uwezo wa kuwakatalia lakini sikuwa na sababu ya kuwakatalia. Ni washikaji na pia bado hata nikisema nisifanye hivyo vitu, hata nikipromote muziki wangu bado nitafanya baadhi ya vitu vya ucomedy. Na sasa hivi kila mtu anachekesha kwenye promotion ya kila mtu mchekeshaji sasa hivi, sio mfanyabiashara, sio msanii, tumevurugwa.
Kila mtu mchekeshaji.
Yaani wote tunatapatapa.
Inawapa challenge yeye wasanii.
Amna, watu si wanafurahi jamani, na ndo nyimbo ukikomalia mwenyewe kwa vitu hivyo ndo watu umo umo wanatembea navyo. Kwa hiyo kuchanganyikiwa tumechanganyikiwa wengi, sio mimi tu.
Wewe kwenye muziki imekuwaje? Mbona kama umestack?
Mimi kwenye mziki nilipumzika, kuna baadhi ya vitu vilitokea tokea, nikawa tulipoteza YouTube channel.
Vitu gani?
Mimi baadhi ya nyimbo ambazo kubwa sana kwenye YouTube channel hazipo. Nyimbo yangu iliyonitambulisha kubwa tu haipo kwenye YouTube channel. Kulikuwa na shida hizo. Kwa hiyo kwanza moja ile mimi ndo mara ya kwanza tukio kubwa la kusema kupoteza nyimbo ndo lilinikuta.
Yeah.
Nyimbo karibu 12 zote unaweza ukazitafuta na usizipate YouTube. Au unaweza ukazipata kupitia wale bloggers wengine, sio kwenye akaunti ambayo ilikuwa inaweka nyimbo.
Wengine ambao unahisi ni fitina za watu, watu wako karibu,
Siwezi kufikiria hivyo kwa sababu mimi baadhi ya nyimbo zangu kabla kwenye makubaliano ya management niliambiwa ni wakati naanza, kwa sababu nilikuwa bado sina chochote, nitaweka nyimbo zangu kwenye ile account.
watu wao ni kwetu studio, sio?
Yes, yeah.
Sasa hivi mko nao sawa?
Si ndio niko hapa, yes, of course.
Uko nao hapa. Okay.
Naweza nikasema kwenye mziki labda mzee amenipunguza, baba kanipunguza kwenye mziki.
Kwa nini?
Mapenzi ndio yamekufanya mziki umepungua kidogo ama?
No. Wewe issue ya mapenzi, hebu iache kwanza mapenzi, mada nyingine.
No, mapenzi hapana. Mimi nasema nilikaa miezi hiyo kwa sababu ya shida ambazo zilitokea hivyo.
Okay.
Okay.
Kupoteza nyimbo 12 sio kitu rahisi jamani.
Wewe baba akakupunguza kwenye nini?
Baba kanipunguza ni kwamba mwenyewe aliniambia nimechoka saizi, kapambane mwenyewe. Yeah, ni aliongea tu, ni mlezi.
Baba mzazi ama traveler?
Baba nikisema baba ni mlezi. Mimi wazazi wangu walishafariki huko way back. Kwa hiyo nina baba mlezi ambaye ni traveler.
Okay. Okay.
Dar es Salaam hapa ndo ananizidishia kunikuza na ndo yeye ndo alonifanya mimi kuwa Z.
Okay. Si issue ambayo ipo mo, tuache
Yeah.
Eh.
hivyo vitu. Issue nyingi ambayo inavunja urafiki wa wasichana ni neno BFF.
Yes.
Na issue kubwa ambayo inaunganisha wasichana ni neno BFF.
Mm. Ndio.
Before ya kulifafanua BFF kwa nini nimesema hivi, mimi nataka kwanza niambie nikisema BFF inamaanisha nini?
Best friend forever.
How inafanya kazi vipi kwa msichana?
Ni marafiki wa kudumu yani. Best friend forever yani ni marafiki wa kudumu.
Moja issue Okay. Moja issue ambayo iko, ma BFF wengi wanajihusisha na vitu ambavyo sivyo. Unanielewa?
Sema au nyewe hamruhusiwi kusema usagaji. Si neno la Kiswahili.
Wanajihusisha na usagaji.
Okay.
Yaani mapenzi ya jinsia moja
Ya jinsia
Yes.
tuseme.
moja, yeah.
Usagaji ndo neno zuri. Umetumia vizuri. Ni kweli.
Cha kwanza ukiniuliza mimi sijawahi kuwa na BFF. Yaani mimi sio mtu, yes, kama msichana, mimi sio mtu wa marafiki marafiki sana.
Mimi nakuuliza kama msichana.
Hata wakinifuatilia nikogo tu mwenyewe. Ukinikuta na mtu labda kwanza mara nyingi ambao najuana nao muda na sio marafiki kusema labda ile ile, hapana. Tunaweza tuka vibe wiki hii, wiki inayofuata kila mtu yuko na mambo yake.
Sasa, hebu tulia kidogo.
Yeah. Kutoka kwenye interview.
Unanielewa? Kwa hiyo kuhusu kujihusisha na hivyo, sidhani kama ni rahisi kama watu wote wanafanya hivyo vitu, sijui. Mimi sijawahi kuwa na BFF na watu ambao nilikuwa nao niko nao kawaida tu.
Okay. Okay.
Yep.
Ulishawahi kutafutwa na mtu yoyote akakwambia wewe BFF wake?
Of course kuna watu walijaribu kuniita BFF lakini mimi sio mtu wa vitu hivyo. Yaani BFF wewe niite tu. Z Zai Z imeisha. BFF yani vitu vya mahaba mahaba mimi sio vitu vyangu, yani vinachosha. Yani kwa nini uniite BFF? Jina langu si unajua?
No.
Marafiki zako wewe wengi ni wa jinsia gani?
Of course wa kike, wa kiume wote wote ninao. Marafiki wote ninao. Yani sijui hata yani washikaji niseme ninao.
Okay.
Marafiki wachache sana.
Okay. Wewe urafiki wako na Official Nai uliharibika kwa sababu ya Vunja Bei?
Hatukuwahi kuwa marafiki, tulikuwa tu watu tunaojuana. Yeah, mimi sikuwahi kuwa na rafiki ambaye nyie mkamjua, sidhani, labda nani. Sijui, lakini sikuwa na urafiki naye. Tulikuwa tunajuana kutokana na lifestyle ambayo tulikuwa tunakutana kwenye kazi ya. Lakini urafiki sijawahi.
Wewe ni mtu wa kwanza kuwa kwenye mahusiano kwa Vunja Bei, right?
Sijawahi kuwa na mahusiano naye. Nisiwe muongo. Na kama niliongea mnisamee watazamaji. Sijawahi kuwa na mahusiano na huyo kaka.
Lakini ulihusishwa sana kuwa na mahusiano
Sio kuhusishwa, alikuwa naye.
Nilihusishwa, mimi nilikuwa nafanya wapi?
na ulionekana sehemu tofauti tofauti ukiwa naye
Sio alihusishwa, alikuwa naye.
Nilikuwa naye wapi?
Alikuwa naye kwenye
kwenye tour ya mfunguzi wa maduka yake pia.
Of course mimi ni msanii.
sio amehusishwa, alikuwa naye kwenye mahusiano. Kwani
Yes.
Wapi? Nilikuwa naye wapi?
hapa hapa mjini.
Lakini kwenye kazi zake ulikuwa unashiriki.
Mimi naweza nikawa labda niliongea kwa sababu nililopoka. Kulopoka hiyo ipo. Hata wenyewe ndo nasema labda kama niliongea, kama kuna interview nilifanya na nyie, nikasema mimi nipo kwenye mahusiano yake.
Sasa kwa nini uropoke?
Mungu ninusuru, sijui.
Kwa nini hutaki kumzungumzia sasa hivi?
Namzungumzie jamani, Fred sijawahi kuwa na mahusiano naye yoyote.
Fred nani?
Vunja Bei. Sijawahi kuwa na mahusiano na Fred Vunja Bei. Wallahi wa billahi.
Ugomvi wako na Nai kwa sababu ya Fred Vunja Bei, kwa nini
Sina ugomvi jamani, sina
Wewe ugomvi
ulitokea?
ugomvi na yule dada. Wallahi na pia Mungu ndo shahidi. Mimi Bongo, kama mmewahi kuniona na ugomvi na msichana yoyote, basi huyo msichana ndo alinifuata mimi. Na ilikuwa labda sijawahi kuwa na ugomvi naye.
kwa naye alikufuata wewe.
Wallahi naongea kutoka moyoni, sina ugomvi na Nai.
Na mnaongea fresh.
Kuongea hiyo sasa, hiyo ni maisha ya huko, kama tukikutana of course, mimi sijawahi kukutana naye ni muda mrefu.
Tano.
Okay. Wewe
Na mimi pia sina marafiki yani wa kukutana kutana.
rafiki yako wa sasa hivi nani wa kike?
Sina. Sina. Mimi hapo nikiwa na rafiki mtajua tu nitazunguka naye nini. Sina rafiki. Kabisa. Kabisa, ni kutoka moyoni sina rafiki na nahitaji marafiki kwa sababu niko mpweke sana.
ZQ.
Mahusiano yananitenda. Niko jamani watazamaji, mimi naomba marafiki yoyote atakayeona hii interview. Tafuta marafiki mwenzewe.
Kikweli
Niko lonely, sina rafiki, sina nini, sina mtu wa karibu.
Hebu ngoja.
unasema
Niko mpweke.
Amesema mahusiano yanamtesa sana.
Yalinitesa. Saizi I'm fine.
Ya sasa hivi vipi? Ya sasa hivi vipi?
Fresh.
mahusiano sasa hivi ya kutesa.
Haya nishakomaa saizi.
Yametulia.
Eka eka zipo haziishi, lakini sasa nitafanyaje?
Champion boy yuko vizuri.
Jamani, mahusiano
Nini? Nini?
Ndo haya tunayozungumzia.
Ndo nazungumzia. Mahusiano ya Champion Boy yalikuwepo. Yep. Na kama yaliisha yaliisha tu juu juu.
Yaliisha au yapo?
Yameisha ama yapo?
Complicated.
How? Hebu tuelezee.
Hatuko sawa yani.
Shida nini imesababisha msio sawa? Yeye au wewe?
Yani siwezi kumzungumzia lakini naweza tu nikasema hatuko sawa.
Hebu rudia tena cha? Rudia tena cha?
Nasema hivi, siwezi kumzungumzia kwa sasa.
Anaitwa nani cha?
Nani?
Champion?
Kontawa.
Yeah.
Naweza nikasema hivyo ni Kontawa of course.
Sasa si ndio nakwambia. Yes.
Sina
Nini watu wanasema kwamba ilikuwa ni drama ile.
drama kivipi?
Kwamba promotions wise na nini?
Yaani the way mlivyokuwa mna, yes, mlikuwa na promotion, mnafanya promo.
Asa mimi nifanye promotion ya kitu gani?
Yes,
Ya muziki?
Ya nyimbo alikuwa anakuandikia ngoma nini?
yes.
Alikuwa ananiandikia?
Ilikuwa ni biashara.
Yaani kwamba mliamua kufanya hivi kwa ajili ya yeah.
Ndio kumbe ndo mtaani kuko hivyo ni biashara. Jamani, sasa biashara naingiza nini kuongea hivyo?
Yaani
Hela gani?
Wanaosema kwamba wewe ulidanganyika kwa sababu ya kuandikiwa nyimbo na Kontawa.
sasa vipi?
Nyie.
Unawajibu nini mashabiki?
Aya, nyimbo gani aloandika Kontawa kwangu mimi?
Lakini
Sasa huenda nyimbo haijatoka.
ulivyotumika kwenye promotion zake pengine ndo alikuwa anakulipa.
Ngoja, kwenye muziki nilivyorudi kwenye muziki nimetoa Mjinga ambao nimemshirikisha. Sio, unaelewa?
Umekuandikia yeye.
Ile haijaandikwa na yeye, ila verse yake kaandika mwenyewe.
Okay.
Kwa sababu yeye anaandikaga verse zake. Sio, unaelewa? Hajaniandikia nyimbo yoyote. Zaidi kuna nyimbo moja inaitwa Bado, aliandika Trezor. Na yeye akawa anarekebisha baadhi ya vitu.
Hamna nyimbo ambayo aliitoa from the scratch akaniandikia, hakuna.
Okay, kwa hiyo wewe ngoja kwanza. Wewe ulidumu na Kontawa kwenye mahusiano kwa muda gani?
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Hayo mahusiano yenu yalikuwa planned au ilikuja kutokea tu mko kwenye mahusiano?
Na mahusiano tena nipange jamani.
Kama ulikutana studio kwenye ngoma kuandika nini?
Au yani ilikuwaje? Mlianza kutafutana muda?
No, yani ni watu ambao mimi ni msanii, tunakutana ma studio mawapi mawapi mawapi. Kwa kitendo cha kubadilishana namba hizo siku za nyuma ndio tukawa tunachati chati hivyo mpaka kuzoeana.
Wewe ulimuelewa yeye, wewe ulikuelewa kwanza?
Jamani mimi kumuelewa mtu sio rahisi. Ni yeye ndo alinielewa mimi.
Sasa ikawaje akakushawishi na ukamuelewa?
Sasa jamani, mtu anakujali baadhi ya vitu vidogo vidogo vyenye uwezo wake, hivyo unataka kulala mtu anakuambia vipi umelala?
Ana take care. Take care. Chai inaletwa.
Yaani hivyo umelala sio nini? Yaani anajali baadhi ya vitu, sio vyote, anajali baadhi ya vitu. Kwa hiyo yani kwa nini yani?
Mlikuwa mnaishi yote, pika pakua.
Ai. Sasa kila mtu anaishi kwake hapo. Vijana tuishi wote tunatafuta nini? Akose muda yeye. Kila mtu anaishi kwake.
Sasa nini ilikuja kuzingua katikati?
ZECUTE.
Nini ilikuja kuzingua?
Cha kuzingua ni eka eka tu. Ana eka eka zake ambazo zinaendelea huko kama mwanaume.
Na wewe.
Na mimi na kiburi changu cha kuzaliwa nacho na eka eka zangu.
Wewe huna heka heka.
Eka eka ndo hizo. Naweza nikaamka tu na kisirani na wewe. Naweza ukaniambia hichi naweza nisifue, sijisikii kufua boyfriend, yani sijaolewa, yani kwa nini nikufulie, kwa nini nikupikie?
Ndio.
Kwa yani vitu ni vingi.
Okay.
Yeah, kwa nini unipangie kwamba unaenda wapi? Of course wewe ni boyfriend tu, nitatoka, nita nini, vibe na watu. Kwa kuna baadhi ya vitu mimi nilikuwa namkera kweli. Labda akanichoka, sifui, sipiki, sifanyi nini.
Na yeye alikuwa anakukera.
I'm not doing that shit bro, you know.
Yeye alikuwa anakukera.
Nani?
Yeah.
Misunderstanding zipo.
Kwamba hujui kupika ama ulikuwa unajisikia?
Mimi kupika najua ndugu yangu.
Na ili mwanaume aweze kumsikiliza ni awe na vigezo gani au uwe kama nani yake?
Vizuri tu. Namsikiliza yoyote, lakini ninayemsikiliza, je, tunasikilizana?
Okay.
Yeah.
Kontawa alikuwa asikilizani na wewe.
No, jamani, kuna vitu baya.
Kuna vitu ambavyo vilikuwa wasikilizani, si ndio?
Of course tumeishi vizuri sana, nisiwe muongo. Tumeishi vizuri sana na ni mtu mzuri tu, hana shida.
Mara
Penzi liko pause.
Siwezi kumuongelea kwa upande
anatetewa, mara
Penzi liko
mbaya.
anatetewa.
pause.
Isha, hatujaishi kwa ubaya. Na
Na unatafuta mwanaume wa namna gani?
sitafuti na wala siko single. Nimesema mahusiano yangu yapo kwenye eka eka, misunderstanding. Naweza nikalirudisha anytime tukielewana.
Hilo wewe ndio una power kwenye hilo penzi.
No, kila mtu ana pride yake. Yeye ana pride na mimi nikihisi nahitaji, na akikataa basi. Yaani kumpata mtu sio issue.
Hakuna? Yes.
Lakini je, umekubali umekataa? Ukikataa fresh. Na ni kama bado nakuhitaji sitochoka, nitaendelea kukusumbua mpaka unielewe.
Okay.
Kazi unayo mdogo wangu.
I say.
Fanya wewe.
Ehe, kwa hiyo mimi ukinipenda, ukaniacha, moyo wangu bado unauma.
Sawa.
Hata kama kosa umenipiga, sijui umenifanyia kosa gani, bro kwako nitarudi. Wewe ukinikataa nikatae tu.
Sawa. Sawa.
Tutatumia ubalangu mimi.
Sawa.
Kila la heri.
Tunashukuru. Asante.
Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.